العظيم وصدق نبيه الوفي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. صدق ربنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وبركة في أرزاقنا وأعمارنا ونور به بصائرنا وأبصارنا يا ذا الجلال والإكرام. قوله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال ربي يعلم القول في السماء والأرض وهو السميع العليم. بل قالوا أضغاث أحلام بل افتراه بل هو شاعر فليأتنا بآية كما أرسل الأولون. Tukiendelea na darsa la tafsiri ya Qur'ani tukiwa katika Suratul Anbiya aya ya 4, Mola Subhanahu wa Ta'ala akitufahamisha hali ya Makuraish wanavomtuhumu Mtume sallallahu alayhi wasallam ili kumshusha hadhi yake na kuwa huyu hafai kuwa ni nabii, na ukisha kuvunja kuwa huyu hafai kuwa ni nabii, moja kwa moja na maneno anayoyazungumza yatakuwa si maneno ya kupatiwa uzito. Na aya hizi za leo tukichanganya na jana, tutaona kuna tuhma tano. Kuna tuhma tano ambazo kwamba Makuraish watamtuhumu Mtume sallallahu alaihi wasallam ili kumwangusha unabii wake, lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala atamtetea kama tutakavyoona. Katika aya za jana walitoa tuhuma mbili. Tuhuma ya kwanza walisema hal hadha illa basharun mithlukum, huyu ni mwanadamu. Madamu ni mwanadamu basi hafai kufatwa, twataka malaika ndio awe ni nabii, asiwe ni mwanadamu kama sisi. Tuhuma ya pili ya kuwa lau tutazingatia ni mwanadamu yuwafaa kuwa ni nabii, basi tutambue ana sifa mbaya huyu. Sifa yenyewe afatatuna sihra, huyu ataka sisi tuwe tutafata uganga, kwa hiyo huyu ni mganga. Ndio maana tuona watu wamkubali kwa sababu ameweza kuwaroga akili zao, humfata bila ya kujua. Kwa hiyo tuhuma ya kwanza ni kumkataa kwa kuwa ni binadamu. Taib, tukisema la tumkubali kwa kuwa ni binadamu, basi tuhuma ya pili ni kusema huyu ni sahir, kwa hiyo msimfate. Mola Subhanahu wa Ta'ala akaeleza hali ya uchini uchini ambao kwamba waliokuwa wakiufanya, wa asarru najwa alladhina dhalamu hal hadha illa basharun mithlukum afatatuna sihra wa antum tubsirun. Mwenyezi Mungu akaradi akasema, qala rabbi ya'lamu alqawla fi samai wal ard. Raddi hii ilikuwa ni raddi shamil, pana kuliko madai walioeleta. Madai aliyoeleza Mola Subhanahu wa Ta'ala hapa ni wa asarru najwa, walikizungumza kwa chini chini, kwa sauti ndogo, kusema huyu ni mwanadamu msimfate, huyu ni mganga. Mwenyezi Mungu alipofanya raddi hakuradi asir, hakusema qala rabbi ya'lamu sirra fi samai wal ard, bali Mwenyezi Mungu akapanua akasema qala rabbi ya'lamu alqawla, sema ewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, rabbi ya'lamu alqawla, Mwenyezi Mungu Mola wangu anajua maneno, sio kujua siri peke yake, kwa sababu maneno ima yawe ni ya siri au ni ya dhahiri. Kwa hiyo Mola sio kuwa ni hayo ya siri peke yake, maneno yote mutakaoyazungumza Mola wangu ayajua.
Tena sio ayajua kwa kuwa ni nyinyi mkizungumza peke yenu, la, fi samai wal ardh, linalozungumzwa mbinguni Mwenyezi Mungu alijua, linalozungumzwa kwenye ardhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alijua. Wa huwa as-sami' al-alim, na yeye Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusikia, wasikia sana. Sisi wanadamu tuna limit ya kusikia. Yaani hivi sasa tumekaa msikitini, lakini watu majumbani wazungumza kule, lakini hatuwasikii kwa sababu tuna limit ya kusikia. Ama Mola Subhanahu wa Ta'ala hana limit, iwe hata chini ya ardhi, iwe hata juu ya mbingu, iwe hata kama ni kwa siri, bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mbali na kusikia ana sifa ya alim, pia ni mjuzi. Kuna mambo mengine hutoyasikia kwa sababu yule mtu hajayazungumza, lakini kuna mazungumzo ya ndani huku ndani ya moyo. Yani mtu amesimama na wewe ikawa moyo wake wazungumza, kwa nini huu nisimwalike, nina jambo langu, bila ya kutamka kwenye mdomo. Au kwa nini huyu nisimshauri, kuna jambo nitapata ushauri wake, lakini bila ya kutamka kwenye mdomo, ikawa moyo tu wazungumza. Yale yanayozungumzwa kwenye moyo, ya'lamu, Mwenyezi Mungu ya'lamu, ayajua pia hayo. Ndo akachanganya sifa mbili, sifa ya as-sami', ukizungumza atakusikia, tena Mwenyezi Mungu ni al-alim, na usipozungumza yale yanayopita hata kwenye moyo wako khawatir, pia Mwenyezi Mungu ayajua. Kwa hiyo ikawa rad ya Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa hawa ikawa ni rad shamil, pana kuliko vile walivyokuwa wakiyazungumza. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ilmu yake ni ilm qadim. Mwenyezi Mungu ilmu yake sio muktasab. Sisi ilmu zetu kila ukisoma waongeza, kila ukisoma waongeza. Wewe yule wa jana si wa leo, yule wa mwaka juzi si wa leo, yule ulipokuwa skuli si wa leo, yule kabla hujaenda skuli si wa leo. Kila siku waongeza, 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 ima kwa kusoma au kwa kuexperience maisha. Lakini ilmu ya Mwenyezi Mungu sio hivyo, sio kila siku Mwenyezi Mungu yuongeza, yuongeza, yuwapanuka ilmu. La, ilmu ya Mwenyezi Mungu imekamilika kutoka wakati huo ye mwenyewe, haina mwanzo, haina mwisho, haina kuongezeka. Mwenyezi Mungu ni ilmu yake muhit, ajua kila kitu, jalla jalaluhu. Kwa hiyo Mola Subhanahu wa Ta'ala akajisifu na sifa mbili hizi, wa huwa as-sami'ul alim, kufahamisha yale yanayozungumzwa yuwayasikia na yale ambayo kwamba hayazungumzwi yako ndani ya roho, ndani ya moyo, pia Mwenyezi Mungu ayajua hayo ambayo kwamba yenye kupita. Mwenyezi Mungu akatufahamisha tuhuma ya tatu ya Makuraish waliomtuhumu Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakasema bal qalu adghathu ahlam. Kwa hiyo tuhuma ya kwanza ni bashar, tuhuma ya pili ni sahir, tuhuma ya tatu basi ikiwa huyu si sahir, huyu ni adghathu ahlam. Huyu hutuzungumzia michanganyiko ya ndoto zake, ni ndoto hizi, hayana ukweli, yuwabobokwa tu. Kama mtu anapolala akianza kuzungumza kwenye usingizi, huwa zile ni adghathu, ni kubobokwa mule, tanganya tanganya maneno. Kwa hiyo huyu naye amechanganyika changanyika, huleta maneno ya usingizini huyu. Ndio hata sisi katika maisha yetu, mtu akikuzungumzia kitu ambacho kwamba wewe hujakikubali, humwambia nini? Wewe unlala, hebu amka, yani usiniletee ndoto, zungumza maneno ya sawa. Kwa hiyo na hawa Makuraish nao wakatuhumu maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kama maneno hayana maana, Qur'ani alokuja nayo haina maana, ni kama ndoto tu, wewe unlala, amka. Ndio hii adghathu ahlam. Hii ikawa ni tuhuma ya tatu wanayomtuhumu Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Tuhuma ya nne, baliftarah, bali huyu ameleta maneno ya kuzua, huyu amezua huyu. Ikiwa si ya ndoto basi ni yeye tu hodari kweli kweli, amekaa kayatengeneza haya, akatuambia sijui Mungu amemtuma, sijui Mungu asema hivi, Mungu leo asema hivi. Huyu azua, si mkweli. Ikawa hii ni tuhuma ya nne ambayo kwamba watamtuhumu Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tuhuma ya tano, bal huwa shair, basi ikiwa si mwenye kutunga huyu na kutuzulia, basi ni hodari wa mashairi, maneno matamu huyu. Manake wenye kutunga mashairi huwa ni watu hatari. Aweza akaifanya sima ni keki, na keki akaifanya ni sima. Mfalme akamfanya duni ni raia, na raia akafanywa mfalme. Yani wana uhodari. Bwana harusi akatiwa mpaka akaona mimi nina hurul aini mbele yangu, kumbe hata huyo mwanamke hana mbele hana nyuma. Na mwanamke na yeye akatiwa mashairi akaonekana kama yuenda kuishi peponi, kumbe yuenda jikoni. Wana washairi ni hatari. Kwa hiyo wakaona afadhali huyu, ikiwa hizi tuhma hazitoenda na maneno anayoyasema ya Qur'ani ni maneno yalikuwa yana taathir, wakaona afadhali tumbandike la ushairi, huyu bana ni mshairi huyu, ndio maana yuaja na maneno mazuri matamu yenye taathiri. Hizi ndio tuhma tano walizomtuhumu Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ya kwanza ni bashar, wewe ni mwanadamu tu bana. Kinyume chake twataka malaika sisi, hatutaki mwanadamu kama sisi. Tuhuma ya pili, sahir, wewe ni mganga. Ndio maana watu wa kuamini amini hawajielewi, umezikota zile akili zao. La tatu ikawa ni adghathu ahlam, huu ni ndoto tu, yanlala, uyazungumza maneno gani huyu? Maneno hayakubaliki haya. Ya nne ni kuzua, iftira. Ya tano ikawa ni tuhma ya ni shair, huyu ni mshairi, ndio maana watu wamekuwa wanaathirika na yeye. Falyatina biayatin, kama atakuwa yeye ni nabii wa kweli, basi sisi twajua manabii waliopita. Falyatina biayatin, aje na sisi atuletee miujiza. Yani sisi tumemsoma Nabii Allahi Musa, tumeona ana miujiza ya fimbo kuwa nyoka na mengineo. Tumesoma manabii wa nyuma. Kwa hiyo na yeye huyu kama Muhammad ajifanye yeye ni nabii, falyatina biayatin, atuletee na sisi miujiza kama ursila alawwalun, kama vile walivyotumilizwa watu wa nyuma, walikuwa wakija na miujiza ya kuwatia nguvu na kuthibitisha ukweli wao. Hapa sasa Mola Subhanahu wa Ta'ala akawajibu tena, akawaambia ma amanat qablahum min qaryatin ahlaknaha afahum yu'minun, kwani hao watu wa nyuma walipoletewa miujiza waliamini? Yaani watu wasumbufu tu, hawa ni wasumbufu. Ikiwa wao wanakuambia wewe ni bashar, hatukutaki, mwida ni sahir, hatukutaki, mwida ni ndoto, hatukutaki, mwida ni iftira, hatukutaki, mwida ni shair, hatukutaki, mwida sasa wasema basi tuletee miujiza kama manabii wa nyuma walivyofanya. Kwani ikiwa wao wanajua manabii wa nyuma walileta miujiza walikubaliwa, ili na wewe lau tutakupa miujiza watakukubali? Kwa hiyo hawa ni wasumbufu. Nabii Allah Saleh alikuja na miujiza, ndo alikubaliwa na miujiza yake, alikataliwa. Nabii Allah Musa alikuja na miujiza, miujiza yake ndo alikubaliwa, alikataliwa. Nabii Allah Isa alikuja na miujiza, ndo alikubaliwa, alikataliwa. Ndio Mola akawaambia ma amanat qablahum min qaryatin ahlaknaha afahum yu'minun, hao watu waliopita nyuma hawakuamini. Hakuna kijiji ambacho kwamba kilokuwepo kabla yenu Wakawaamini hawa manabii waliokuja na miujiza, basi nyinyi ndio mtakayemwamini huyu Muhammad, au ni usumbufu peke yake ndio mnataka kuuleta? Ikawa hapa Mola Subhanahu wa Ta'ala awafahamisha hatari ya watu kutaka miujiza. Ulama wanatuambia hii aya, ma amanat qablahum min qaryatin ahlaknaha afahum yu'minun, awaonesha hatari ya umma unapotaka miujiza. Umma unapotaka miujiza, Mwenyezi Mungu akampa yule nabii miujiza, kisha wale wasimwamini huangamizwa, hawawachwi. Sasa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni umma katika khasais zake ni kutoangamizwa. Sasa itabidi Mtume sallallahu alaihi wasallam asije na hizo miujiza kubwa, manake wasipomwamini mutaangamizwa. Kwa hiyo ni afadhali twende polepole, wale wenye kuamini waamini, wale ambao kwamba hawatoamini watakuwa hawakuamini, ili kusiteremke hii ya halak ambayo kwamba umam waliopita Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaangamiza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitufahamisha vile vile katika kuwaradi hawa waliposema kuwa huyu ni mwanadamu, akawaambia wama arsalna qablaka illa rijalan nuhi ilaihim, sisi hatukutumiliza kabla yako isipokuwa ni wanaume ambao kwamba tukiwapatia wahi, ikiwa wao wakubali kuna manabii nyuma wakataka miujiza, hebu waniletee nabii ambaye kwamba hakuwa ni mwanadamu. Wao wataka nabii malaika hivi sasa, na wao wakubali nyuma kuna Musa, kuna Isa, kuna Saleh, wote hawa wa nyuma. Yuko wapi nabii malaika aliyokuweko nyuma? Kwa hiyo wajibu hawa, ikiwa wanakuambia wewe ni bashar, basi na sisi tutakwambia wama arsalna qablaka illa rijalan nuhi ilayhim fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, ikiwa hamuyajui haya kawaulizeni hawa Mayahudi na Manaswara ambao kwamba wamesoma wanajua manabii wa nyuma, wanajua vitabu, basi kawaulizeni na mutaona majibu ya kuwa hakuna nabii wa malaika. Manabii waliokuwa nyuma wote walikuwa ni wanadamu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawasifu ni wanaume. Hakuna nabii mwanamke wala hakuna nabii malaika. Nabii siku zote huwa ni mwanamume. Na hapa kuna nukta muhimu, nao ni nukta ya hii ya aya hii, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Hii imezoeleka sana kutumika kwa kuwa ahlu dhikri hapa ni watu wa Qur'ani, watu wa ilmu ya Qur'ani, watu wa ilmu ya hadith. Na hii inatumika sana kwa mashekhe na ndani ya vitabu na kwa fuqaha. Lakini al-Imam Ar-Razi na wengineo wasema hadha yustab'ad, ili jambo kulingana na siyaq hapa ilikuwa kuna ushindani baina ya Makuraish na Mtume. Kisha Qur'ani iliposhuka ikamwambia Mtume, waambie hawa wenye kukupinga wewe, wakawaulize hao ahla dhikri wao, yani Mayahudi na Manaswara. Yani hii haihusiani na awam, watu wa awam kuuliza fuqaha au awam kuuliza mufassirin. Hii ilikuwa ni Makureish wende wakawaulize wataalamu wa Kiyahudi na Manasara. Lakini taban Qur'ani ni pana, hata kama imekuja kwa maksad hayo na imekuja na sababu hiyo kupanua maana yake, hata kama siyaq haikubali pia hutukuana. Kama vile wale wameambiwa wakawaangalie wajuzi wao, basi na huyu ambaye kwamba ataka kujua kitu katika dini, ataka kujua katika sheria, inakuwa ahlu dhikri kwake huyu ni ahlul Qur'an. Pamoja na kuwa kwenye aya ahlu dhikri hapa ni manaswara na mayahudi, wataalamu wao, sio wataalamu wa Kiislamu, kwa sababu hawa wenyewe walikuwa wanapinga Qur'ani, wanapinga nabii.
Sasa huwaje kisha wende wakamuulize Sayyidina Abubakar? Yani ukitaka ahlu dhikri bi maana ya wenye Qur'ani, itabidi hawa wakamuulize Sayyidina Abubakar, wakamuulize Sayyidina Umar, wakati aya yapinga hilo. Haiko katika kuuliza wanaomwamini Mtume, ipo katika kueleza nendeni mkawaulize wale walioamini manabii wa nyuma, nao ni Mayahudi na Manaswara, ndio ahli dhikri iliyoko hapa. Kwa haya machache tutatosheka. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na hapa.